Na mambo machache ya msingi ya kusema. La kwanza, narudia kauli iliyosemwa awali na wachache walionitangulia, haki haiombwi, haki inadaiwa. Nisingependa tuanze kuomba haki. Na nikisema hilo, Baba Askofu utanisamehe kwa sababu muda hautoshi, ningefafanua lakini muda hautoshi. Uchaguzi hatutaingia kama hakuna mabadiliko yoyote ya katiba, na hatuko tayari kwa majadiliano. Maridhiano yalituvuruga. No reform, no election. Ndugu zangu BAWACHA, kwanza naona mnachelewa. Muda tulionao ni mdogo. Hapa saa hizi tulikuwa tunatakiwa kupanga mikakati ya no reform, no election. Sasa mimi niwaulize tu, hii timu, hii mada haikutolewa na Chadema. Mwenyekiti, kilichoandikwa hapo, harakisha usawa wa kijinsia, amani na umoja kwa maendeleo endelevu, ninavyofahamu ni kauli ya Umoja wa Mataifa iliyotoka kwenye mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa. Haikutengenezwa na Chadema. Amani tunayo. Maaskofu wote wawili wameongea na juu ya waliopotea na wanaoendelea kupotea. Haki tunayo, haki hatuna. Umoja kwa maendeleo tunao. Wanawake wa Chadema maelfu mlioko hapa mnashirikishwa kwenye rasilimali za taifa zinazogawanywa kama karanga. Haki haiko kwenye maisha yetu, haki haiko kwenye shule, haki haiko kumiliki rasilimali za nchi. Tunabembeleza nini? Miaka 30 tumedai haki. Miaka zaidi ya 30 tumedai marekebisho ya katiba, nchi yetu iwe na. Tumepata. Sisi ni watoto wadogo. Ndugu zangu, bila kuchelewa niseme ifuatavyo. Kwanza nawashukuru sana Watanzania wote waliokuja kunitembelea gerezani, waliniletea salamu, na hata nilipotoka wengine walinifuata mpaka nyumbani kuja kunipa pole na hongera. Gereza limenifundisha, na namwambia Samia akitaka anipeleke tena gerezani, kwa sababu nina mengi bado ya kujifunza. Tukijifunza tunapata silaha ya kuja kutetea haki. Kwa kukaa gerezani nimejifunza Watanzania wanavyoteseka. Mimi sikujua kuna watu wanakaa gerezani hawajahukumiwa, wanakaa miaka 10, 8, kwa sababu ni mengi yanaharibu sura yao, wanapunguza, wanaanza upya, wanapeleka mahakamani, wanaweka nole ile ambayo mimi ilinitoa gerezani, alafu wanampa kesi mpya, mtu anaendelea kukaa gerezani miaka mingine 5. Uhuni mtupu. Naomba radhi kwa maneno makali, Lakini inafika mahali hatuna lugha nyingine zaidi, kwa sababu wenzetu hawaelewi lugha ya upole.
Upole tumeutumia miaka zaidi ya 30 tangu nyakati za Nyalali. Hatujapata kujadili mada, hatujapata kujadili mada, badala ya kujadili namna gani BAWACHA, BAVICHA, BAZECHA wataenda kuangalia watu wao. Hao ndio wenye angalia watu wao. Hao ndio wenye watu.
Katibu mkuu na naibu katibu mkuu, hawa ndio wenye watu. Imani yangu kwamba wakirejea kwenye vituo vyao ndani ya siku 2, 3, 4, watakwenda kuwaambia Watanzania wa maeneo yao, no reform no election, ili watu wenu waelewe. Watu wenu wakielewa, tutafanikiwa. Tusipowatumia jeshi hili, mwenyekiti, mikutano ya hadhara peke yake haitatusaidia. Tunahitaji kubuni mbinu mbalimbali, na mimi sitaki kumwaga mchele kwa kuku. Hayo mengine tutazungumza, tutashirikiana na makao makuu.